Kuitambua nguvu ya tabia. Natamani usisahau notebook, na mnampenda mwanafunzi aliyekuwa na notebook. Kama kuna kitu ulikuwa umekielewa vyote, elewa na hiki pia. Na kama kuna kitu sikuwa kukifundisha, ni hiki hapa leo nakufundisha. Tabia. Yaani ni kitu kidogo ukikiona, ni kinongoningo, lakini hicho ndicho kinachokamata mafanikio yako, ndicho kinacholeta hasara kwenye maisha yako. Tabia. Kupata au kukosa kumetokana na nini? Tabia. Kwa hiyo sio maombi, sio maombezi, sio kutafuta sana, sio umezaliwa kwenye familia tajiri. Tabia ndio inakufanya ukose, tabia inakufanya kupata. Kwa nini uko hapo? Kwa nini uko hivyo? Kwa nini unaishi maisha hayo? Kwa nini unaishi maisha hivi? Kwa nini una furaha hiyo? Tabia. Kwa nini una huzuni hiyo? Tabia imekuleta hapo kwenye huzuni. Na usiponielewa leo nikwambie, kesho utanielewa kwenye vitendo. Utanielewa kesho kwenye vitendo. Nimewafundisha kuhusu kutumia muda. Mungu ana tabia ya kujali muda. Tuko sawa? Kujali? Yeye anasema ni Mungu wa nyakati. Ana tabia. Lakini ukifika muda wa mvua, ana tabia kunyesha. Anasema ninawapa mvua ya mvuli na ya masika. Kwa muda maalum anaachia. Kama kuna sehemu anatakiwa Mungu amekuleta hapa na usikilize mojawapo neno hili. Nataka ufahamu tabia ina sehemu kubwa ya maisha yako kufelisha. Tabia ina sehemu kubwa ya maisha yako kufaulu. Na ndio maana mzazi akishazaa anatengeneza tabia ya mtoto. Na hakuna kazi ngumu kama kulea mtoto. Kwa nini kulea? Unatengeneza tabia. Na mzazi hana uwezo wa kutengeneza tabia ambayo yeye hana. Na ndio maana nasema unaolewa na nani? Unaoa nani? Utakayeolewa naye, kumbuka watoto wako watakuwa na tabia ya huyo baba. Kumbuka utakayemuoa, watoto wako watakuwa na tabia ya huyo mama. Nini? Nyinyi wawili mmekaa kwa ajili ya kutengeneza tabia. Mwanadamu anapozaliwa moja kwa moja anakuwa empty kwenye kichwa chake, lakini vyote anavipata hapa. Huyu mwanadamu ungempeleka kwenye kundi la nyani tangia mtoto, angenyonyeshwa na nyani, angeishi na nyani, angetembea kama nyani, angepanda mti bila wasiwasi kama nyani, angening'inia mkono mmoja mmoja kama nyani. Kwa nini? Ana tabia ya nyani, amepewa tabia na nyani.